Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umoja wa Mataifa watoa ripoti ukionya hatari ya kupotea kwa mabilioni ya viumbe hai, sababu ikiwa ni binadamu. Polisi nchini Tanzania yasema haifahamu kilichompata kijana huyu mfuasi wa chama cha upinzani. Shamra shamra hapa Uingereza baada ya mwanamfalme Harry na mkewe Meghan kupata mtoto wa kiume. Baadaye kidogo katika habari za michezo, mbio za ubingwa. Meneja wa City asema ligi kuu ya England ni ngumu kuwahi kukutana nayo kama meneja wakati akikabiliana na Leicester City usiku huu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, maoni na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wanasayansi wameonya kuwa hatua muhimu zinahitaji kuchukuliwa ili kuzuia kupotea kwa mamilioni ya viumbe. Onyo hili limetolewa katika tathmini kubwa kuhusu hali ya maumbile duniani. Ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa leo imesema binadamu ndio wa kulaumiwa. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Kutoka baharini hadi nchi kavu, kutoka vidudu hadi mimea pia, viumbe hai vinazidi kupotea kwa kiwango kikubwa sana katika kipindi cha miaka milioni. Hii ni kwa mujibu wa ripoti kuu mpya ya Umoja Mataifa ambayo inaonya kuwa sayari inakabiliwa na janga la ikolojia.
Our goal, all of us, is to really elevate now the topic of biodiversity, to really bring it at the same level as climate on the top of.
Lengo letu sote ni kuzungumzia mada ya viumbe hai ili tuweke sawa na lile suala la mabadiliko ya tabia za nchi katika ajenda ya wabunge.
Hali hii inatokana na kwamba idadi ya binadamu imeongezeka maradufu katika kipindi cha miaka 50 iliyopita, jambo ambalo linaongeza shinikizo katika ulimwengu asilia. Eneo hili dogo la pembezoni mwa barabara zenye harakati nyingi kusini magharibi ya hapa Uingereza ni pahala wanakojihifadhi wadudu chungu. Wakati mmoja wadudu hao walienea kote, lakini sasa idadi yao imepungua. Yaani hapa ndio pahala pekee wanakoweza kuonekana hapa nchini Uingereza. Umoja wa Mataifa unasema ufumbuzi huko, lakini itabidi kufikiria sana jinsi tunavyoitumia ardhi, hasa katika kilimo. Pia tunahitaji kupunguza kula sana ili maumbile yastawi tena.
We need to make big change to make this happen.
Lazima tufanye mabadiliko makubwa ili kutekeleza jambo hili.
We call it transformational change. So really thinking differently about how we live on the planet.
Tunahitaji kubadilika. Lazima tufikirie vingine jinsi tunavyoishi kwenye sayari yetu. Hii inamaanisha mabadiliko katika vitu tunavyotumia nyumbani na pia inamaanisha mabadiliko ndani ya utawala.
And that means household changes, and it also means governance changes.
Fursa ya kuokoa mazingira ya asilia ni rahisi kabisa. Umoja wa Mataifa unasema ikiwa tutashindwa kuchukua hatua, basi viumbe hai vingi vitaachwa vikitapatapa kupigania jinsi ya kuishi. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya ripoti ya Umoja wa Mataifa. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkurugenzi mkuu katika wizara inayohusika na kulinda raia wa Niger, Kanali Meja Boubacar Bako, ameiambia BBC kwamba watu wasiopungua 55 wamekufa na zaidi ya 30 kujeruhiwa kufuatia mlipuko wa trela ya mafuta karibu na uwanja wa ndege wa Niamey. Bako alielezea trela hiyo ilikuwa imebingirika na watu walikuwa wakijaribu kufyonza mafuta wakati mlipuko ulipotokea. Ndege moja ya abiria ya Urusi iliyokuwa na abiria 78 ilibidi kutua kwa dharura katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sheremetyevo baada ya kushika moto. Ndege hiyo aina ya Sukhoi Superjet ilifanikiwa kusimama katika njia ya ndege huku ikiwaka moto. Mahakama ya kimataifa ya ICC imeelezea kwamba haitafikisha Jordan mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kumkamata aliyekuwa rais wa Sudan Omar al-Bashir anayetafutwa kwa makosa ya uhalifu katika mazingira ya vita. Uamuzi wa jopo hilo la majaji watano linathibitisha uamuzi wa awali uliofanywa na ICC. Hapa Uingereza, mjukuu wa Malkia Elizabeth, mwanamfalme Harry, ametangaza rasmi kwamba mke wake Duchess wa Sussex Meghan Markle amejifungua mtoto wa kiume. Mwanamfalme huyo akiwa na mkewe hapa anasema kwamba kuzaliwa kwa mwanaye ni jambo zuri alilopata Kupitia katika maisha yake, na amezaliwa akiwa na afya nzuri. Mtoto huyo atakuwa wa saba kwenye kurithi kiti cha ufalme. Zuhura Yunus ana maelezo zaidi.
Mei mwaka jana, macho yote yakiwa kwenye ndoa baina ya raia wa Marekani na mwanamfalme wa Uingereza. Takriban miaka 12 baadaye, kamera zimerudi. Wakati huu Prince Harry alipotoa kauli yenye kumgusa sana.
Meghan and myself had a baby boy early this morning, a very healthy boy.
Meghan na mie tumejaliwa mtoto wa kiume mapema leo, mwenye afya bora.
Mother and baby are doing incredibly well.
Mama na mtoto wanaendelea vyema. Imekuwa ni uzoefu wa aina yake ambao sijawahi kufikiria.
It's been the most amazing experience I could ever possibly imagine.
Namna mambo yanayopitia mwanamke huwezi hata kuwaza.
How any woman does what they do is beyond comprehension, but we're both absolutely fulfilled and so grateful for all the love and support for everybody out there, for everybody out there.
Lakini sote wawili tuna furaha isiyo kifani na tunashukuru sana kwa mapenzi yote, namna mlivyotuunga mkono. Ni raha mno. Kwa hiyo tulitaka tu kuwaambieni nyote habari hii.
It's been amazing. So we just wanted to share this with everybody.
Mwaka 2017 Prince Harry na Meghan Markle walipotangaza uchumba wao, ilikuwa wazi kuwa kuongeza familia ilikuwa ajenda yao kuu. Alipoulizwa watoto je?
Not currently, no.
Si kwa sasa, hapana.
Well, of course, I think one step at a time, and we'll start a family in the future.
Unajua, ni wazi hatua moja baada ya nyingine, na matumaini yetu tutaanza kuwa na familia siku za usoni.
Miezi mitano tu baada ya harusi, kwenye ziara yao ya kwanza maeneo ya Pasifiki, tangazo lilitolewa kuwa Meghan, Duchess wa Sussex, ana ujauzito. Kilichofuatia hapo ni vyombo vya habari kufuatilia usiku na mchana kuongezeka kwa tumbo lake, huku akiwa ana shughuli kadhaa za kijamii, mara nyingi akiwa amevaa viatu vya mchuchumio. Mwaka 84, hivi ndivyo ambavyo Harry alikaribishwa duniani kwenye ngazi za hospitali binafsi ya Mtakatifu Mary hapa London. Taswira hii ya mtoto wa kifalme iliyosheheni duniani kote na ambayo ilionekana tena mwaka 2013 akiwemo Prince George na ndugu zake wawili, haitorudiwa na mtoto wa Sussex. Umma itabidi kusubiri mpaka wanandoa hao wakiwa tayari kuonyesha picha za mtoto. Kwa sasa hili ni suala la faragha, huku mtoto Sussex akianza kuzoea familia yake. Zuhra Yunus, BBC.
Matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Ripoti moja muhimu ya Umoja wa Mataifa inaonya kwamba binadamu wamekuwa wakiharibu mazingira yao ya asili kwa haraka mno, licha ya kwamba afya yao na uchumi hutegemea mazingira haya. Mkosoaji mmoja nchini Tanzania ametekwa nyara siku ya Jumamosi, bado hajulikani alipo. Tutajaribu kuzungumza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo muda si mrefu kutoka sasa. Naam, Afrika Kusini wanafanya uchaguzi wao siku ya Jumatano. Tuna kikosi chetu mjini Joburg kufuatilia uchaguzi huo, na twende moja kwa moja kwake Ferdinand Omondi ambaye yuko Johannesburg akifuatilia kila kinachotokea. Dakika za mwisho hizo zinakaribia. Ferdinand, mambo yako vipi?
Mambo shwari, ingawa uchaguzi rasmi utafanyika siku ya Jumatano hii leo na kesho ni wakati wa uchaguzi spesheli kikatiba. Hii imetengewa wale watu ambao kwa sababu moja ama nyingine hawawezi kupiga kura siku ya Jumatano, na ni pamoja na wale wagonjwa, walemavu na mama wajawazito. Na miongoni mwa wale ambao walipiga kura leo ni Askofu Desmond Tutu. Kumekuwa na shughuli iliyo shwari, lakini kulikuwa na ripoti ya kwamba sehemu moja ama nyingine kulikuwa na michafuko kwa sababu kuna watu walitishia kutopiga kura na kuwazua rabsha kwa sababu ya ahadi ambazo hazijatimizwa na ukosefu wa nafasi za kimsingi ama haki za kimsingi. Licha ya hayo, kulikuwa na ahadi bado ambazo zilikuwa zikitolewa dakika za mwisho mwisho katika kampeni za wikendi kutoka kwa chama kinachotawala cha ANC na pia chama cha upinzani DA na EFF. Na niliweza kuhudhuria baadhi ya mikutano hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
He is His Excellency Mmusi Maimane.
Shamra shamra na mrindimo wa muziki vilitanda katika uwanja wa Dobsonville, mtaa wa Soweto, jijini Johannesburg. Ni mkutano wa mwisho wa chama cha Democratic Alliance.
That means one rule for everybody.
Katika kampeni yake ya mwisho, kiongozi wa chama kikubwa zaidi cha upinzani DA, Mmusi Maimane, amewasihi wapiga kura wa Afrika Kusini kumchagua yeye, akitoa hakikisho kwamba ataweza kupambana na ufisadi uliokithiri katika nchi hii.
I don't care if you're the president. I don't care if you're the president's son. I don't care if Duduzane or Andile. I don't care. If you commit a crime, they shall you. Change is never easy.
Mabadiliko kutokea sio jambo rahisi wala halitakubalika na kila mtu. Itatulazimu tuache desturi nyuma na kuanza upya, na wakati wa mabadiliko hayo ni sasa.
Wanasiasa wamemaliza kuwashawishi wapiga kura, lakini je, wananchi wenyewe wana hisia gani kuhusu uchaguzi huu?
Nataka mabadiliko kwa ajili ya vijana ili tupate kazi na vijana wengi wasiangamie kupitia uraibu wa dawa za kulevya.
Ikiwa tutaweza kufanya kazi kwa pamoja kama raia weusi na wazungu, basi tutapiga hatua kubwa mno.
Tumeshuhudia utendaji kazi wa ANC. Sasa ni fursa ya kukipa chama kingine nafasi ili tuone watakavyojitahidi pia. Naamini watatimiza ahadi walizotoa.
Na katika uwanja wa Orlando upande mwingine wa Soweto, chama cha EFF ambacho ni cha tatu kwa ukubwa kinatazamiwa kuongeza umaarufu wake katika uchaguzi huu.
You have shaken the ANC.
Tumekitingisha chama cha ANC. ANC wanawaogopa. ANC wanahofia kuwepo kwenu katika mikoa ya Gauteng, Limpopo, Eastern Cape, North West, Northern Cape na KwaZulu Natal.
Kupitia ilani yake ya uchaguzi, Malema amesema EFF lazima iwahudumie watu maskini kwanza ambao wametelekezwa na serikali ya ANC katika kupata huduma za msingi kama elimu.
Unavyoona ni chama ambacho kina ufuasi mkubwa zaidi licha ya kuwa limekabiliwa na shutuma za uporaji wa mali na pia ufisadi.
We admit that we have made mistakes.
Ninakiri kuwa tumekosa, na mbele ya wananchi na wafuasi wetu ninakubali kuwa makosa yalifanyika, lakini ni wale tu ambao hawafanyi kazi wala kuwatumikia raia ambao hawana doa.
Baadhi ya wachambuzi wanasema huenda shutuma dhidi ya ANC zitasababisha kupungua kwa umaarufu, lakini wafuasi wao wana maoni gani?
South Africa needs to be led by an elderly person. It needs to be led by somebody who has been there before.
Nina furaha kuwa tutakuwa tukipiga kura kwa mara ya kwanza na tutaipigia kura ANC.
All I want is work.
Ninachotaka pekee ni ajira. Najua Ramaphosa ataleta mabadiliko.
Mojawapo ya masuala mazito sana ambayo yanazingatiwa katika uchaguzi huu ni suala la umiliki wa ardhi. Kiasi ni kwamba hapa Afrika Kusini kuna ardhi kubwa sana ambayo inamilikiwa na watu wachache sana, haswa wazungu, ilhali kuna mamilioni wa Afrika wale weusi ambao tena ni wengi katika nchi hii ambao hata hawana mahali pa kuzikwa. Je, ni kitendawili ambacho kinaweza kuteguliwa vipi? Mwenzangu Beri Luambani aliandaa taarifa ifuatayo.
Ni harakati za mwisho za kupata kura kabla ya uchaguzi, na mojawapo ya masuala nyeti ni kuhusu mgawanyo wa ardhi. Kiongozi wa chama cha upinzani cha pili kwa ukubwa alipokelewa na mamia ya watu katika mkutano wa kampeni, na ujumbe wake ni mmoja tu kwa wafuasi wake.
Lazima tushughulikie suala la ardhi kwanza, lazima.
Mwaka 1993, kabla ya mwisho wa utawala wa weupe wachache, BBC ilizungumza na Peter Manaka ambaye nyumba yake ilibomolewa na utawala wa wakati huo kwa kumiliki ardhi kinyume cha sheria.
My color to be white, I was supposed to done that long time to be treated like a human to be a black person here, it's just like a dog.
Kwa rangi yangu kuwa mweusi, nilitakiwa kuwa nimekufa. Mtu mweusi hapa ni kama mbwa, na hata mbwa hupewa heshima yake kwa sababu wazungu huwaweka mbwa ndani.
Na mwaka huu 2019, chini ya serikali ya kidemokrasia katika eneo hili hili, nyumba zinabomolewa tena. Mahitaji ya ardhi sio tu kwa ajili ya kilimo.
Tunataka ardhi ili watu wetu waweze kuamua wanachotaka kufanya. Wanaweza kuifanya kuwa makazi yao kama walivyofanya hapa. Tunahitaji sana makazi, hatuna mahali pa kuishi.
Wataalam wa sheria wanasema tatizo la ardhi lina utata zaidi kuliko kuchukua tu mashamba.
The question is really about where the priority is. The priority is in the urban.
Kipaumbele kimewekwa maeneo ya mjini, lakini haimaanishi kwamba hakuna shida ya ukosefu wa ardhi ya kutosha katika maeneo kinapofanyika kilimo. Ukweli wa mambo ni kuwa wanasiasa wanatumia swala hili la ardhi ili kujipatia ushawishi wa kisiasa. Hiyo haipaswi kutuvuruga, kwani hili bado ni swala muhimu ambalo halijatatuliwa.
Reality of South Africa, that land still remains an important unresolved question.
Wakati watu wanafika na kukuta nyumba zao zikibomolewa, wameanza safari ya upweke wa kujenga upya maisha yao.
Ni wazi kwamba hata baada ya mjadala mkali katika kampeni hii, suala la ardhi litaendelea kuwa kubwa hata baada ya uchaguzi. Beryl Ombani, BBC.
Salim, kuna watu ambao watapiga kura, lakini wengi ambao hawatapiga ni vijana. Vijana milioni 5 ambao walijiandikisha kupiga kura, ambao wanafuzu kupiga kura hawakujiandikisha, na kuna wengine ambao wanasema kwamba ingawa walijiandikisha hawatashiriki, maana yake hawana tena na imani na siasa. Kwa hivyo ni kusubiri kuona mambo yatakuwa namna gani.
Asante sana Ferdinand Omondi, moja kwa moja kutoka Johannesburg akifuatilia uchaguzi huo wa Afrika Kusini. Naam, polisi nchini Tanzania wamekanusha kuhusika na kukamatwa kwa mwanachama wa upinzani Mdude Nyagali wa chama cha Chadema alitekwa siku ya Jumamosi barabarani na watu wasiojulikana katika mkoa wa Songwe. Chadema imethibitisha taarifa za kutekwa kwa Nyagali ambaye ni mkosoaji mkubwa wa serikali wakati akitoka eneo lake la kazi. Vyombo vya habari nchini Tanzania vimemkariri kamanda wa polisi wa mkoa wa Songwe George Kiando kuwa hawana taarifa kuhusu mtu huyo. Tuungane sasa na waziri kivuli wa mambo ya ndani wa Tanzania Godbless Lema akiwa mjini Arusha. Karibu sana Bwana Lema. Labda nikuulize kama kutoka upande wa Chadema mnasikia nini? Mmeambiwa nini kuhusiana na kijana huyo?
Kwanza mpaka sasa hatuna taarifa mahali yuko, lakini leo chama chetu makao makuu walikuwa na mkutano na waandishi wa habari, wakaelezea mashaka yetu na jinsi ambavyo polisi wamekuwa wakireact katika mambo ya msingi, hasa katika mambo kama haya ya utekaji yanapokuwa yametokea, hasa kwa wale watu ambao kimsingi sana wamekuwa ni wapingaji sana wa mambo ya serikali.
Naam. Polisi pia ingawa tumejaribu kuzungumza hapa na IGP kumwalika, hatukuweza kumpata, lakini inaonekana wanasema kwamba wanalifanyia uchunguzi swala hili.
Polisi kwanza wangeanza kufanya uchunguzi na swala la Mheshimiwa Lissu. Polisi kwanza wangeanza kufanya uchunguzi na swala la ndugu yetu alikuwa mtumishi wa kambi rasmi ya upinzani Beni Sanane. Polisi bado hajaweza kufanya uchunguzi wa mwandishi wa habari Azory aliyetekwa na mpaka leo hajapatikana. Ili swala la utekaji na watu kupotea, labda watu wa BBC matakiwa kufahamu kwamba limekuwa ni swala common na ni swala ambalo limeanza kuzoeleka sasa katika taifa hili. Kwa hiyo polisi wanaposema kwamba wanalifanyia uchunguzi, sisi tunakuwa na mashaka, hasa especially inapotokea kwamba wale wanaotekwa na kupotea haswa wamekuwa wale ambao ni wapingaji sana wa serikali hii iliyoko sasa.
Lakini Bwana Lema, ukitizama polisi pia masuala ya utekaji ni masuala magumu, si ya moja kwa moja, wanahitaji muda wa kufuatilia kitu gani hasa kilichotokea.
Hakuna nia njema katika ufuatiliaji, na ndio tunasema kwamba huyu mtu amekutwa kazini kwake, amechukuliwa na watu kama ambavyo mashuhuda wamekuwa wakisema, na mashuhuda wanasema kwamba watu walikwenda kutoa taarifa polisi wakati huo huo, lakini polisi hawakutaka kufungua jalada wakati huo huo. Na unafahamu leo mbunge wetu wa Singida mjini ambaye pia ni mwenyekiti wa kanda ile, Mheshimiwa Mchungaji Msigwa aliongea na kushutumu, lakini badala yake ni mbunge ameongelea ndani ya bunge, badala yake waziri sasa, naibu waziri wa mambo ya ndani akaamuru kwamba polisi wamkamate ama wamchukue Mheshimiwa Msigwa aende akaseme aliko, kwa sababu wao hawajui kama ametekwa. Sasa kama mtu amechukuliwa na gari ambazo zinasemekana hazikuwa na namba, huyu mtu amechukuliwa kwa kificho. Ingekuwa amechukuliwa kwa jeshi na jeshi la polisi, angekuwa katika vituo vya jeshi la polisi, familia ingeruhusiwa kumuona. Vile vile wacha tu familia kuruhusiwa kumuona, hata mawakili zake na viongozi zake wangeruhusiwa kumuona.
Naam.
Lakini kama hayuko polisi na hayuko katika vyombo vingine, jawabu la moja kwa moja ametekwa. Na tunapoidai polisi ni kwa sababu tu tunajua kwamba wao ndio wanao responsibility ya maisha ya raia na mali zao pamoja na uhai wao. Vinginevyo ungeniuliza mimi kama hata na uhakika nao polisi, ningekwambia sina uhakika hata kidogo.
Shukran sana Godbless Lema, ukizungumza nasi kutoka Arusha. Ni waziri kivuli wa mambo ya ndani. Asante sana Bwana Lema.
Asante.
Na kama nilivyosema hapo awali kwamba tumejaribu kumtafuta Inspector Jenerali wa Polisi Simon Sirro wa Tanzania kuweza kupata maelezo zaidi na ya kina kuhusiana na swala hili, lakini tumeshindwa kabisa kuweza kumpata na kuzungumza naye, na mara tutakapopata chochote kuhusiana na swala hili kutoka kwa vyombo vya dola tutawajulisha. Baadaye kidogo katika habari za michezo, mwanariadha Huyu wa Kenya amepania kuvunjilia mbali rekodi ya dunia ya marathon mwaka huu. Anataka kukimbia chini ya saa 2. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni habari za michezo. Meneja wa Manchester City Pep Guardiola anasema ligi kuu ya England ni ngumu zaidi wakati akishuka dimbani usiku huu kukutana na Leicester City akitaka kushinda ligi mara mbili mfululizo. Anaitizama ligi hapo. Guardiola ameshinda ligi kuu za Hispania na Ujerumani kama meneja, na iwapo atashinda mchezo wa Leicester na Brighton siku ya Jumapili atachukua kombe kwa mara ya pili mfululizo. City na Liverpool wamekuwa wakivutana vikali msimu mzima, tayari wakiwa na pointi nyingi kuliko hata washindi mara 13 Manchester United ambao waliwahi kupata katika ligi kuu. City walishinda kwa pointi 100 msimu uliopita. Yeyote atakamaliza nafasi ya pili msimu huu atakuwa na pointi nyingi za mshindi wa pili katika mfumo huu wa ligi.
Yeah, it's the toughest league I ever played since I'm manager, this one. Yeah, the toughest one.
Ni ligi ngumu ambayo nimewahi kukutana nayo kama meneja, ngumu zaidi kutokana na ubora wa mahasimu.
The rival.
Hii ndio sababu ya kuwa kileleni ni jambo gumu.
That's why being there, it's incredible, and of course,
Ni mmoja tu ndio atapata ushindi na mwingine atakwenda nyumbani na masikitiko.
only one, will take the prize, and the other one will be at home set.
Guardiola huyo. Mshambuliaji huyo wa Liverpool Mo Salah hataweza kucheza kesho kwenye mchezo wa marudiano wa nusu fainali ya klabu bingwa Ulaya dhidi ya Barcelona kutokana na kuwa majeruhi. Salah alitolewa uwanjani kwa machela baada ya kugongana na kipa wa Newcastle United Martin Dubravka. Mchezaji mwenzake Mohamed Salah, Roberto Firmino, pia hataweza kucheza mechi dhidi ya Barcelona kutokana na jeraha la msuli. Mohamed Salah alionekana kama akitokwa na machozi baada ya kulazimika kutolewa uwanjani. Klopp ambaye hatakuwa na kiungo wake pia Naby Keita. Naam, katika riadha sasa, mwanariadha huyu wa Kenya yuko wapi? Kipchoge amesema atajaribu kuvunja rekodi ya dunia ya marathon chini ya saa 2 baadaye mwaka huu. Kipchoge anashikilia rekodi ya saa 2 dakika 1 na sekunde 39. Hata hivyo, hii rekodi mpya anayotaka kuivunja haitaingia kwenye rekodi rasmi kwa sababu atakuwa akisaidia wanaochochea kasi. Alikimbia kwa saa 2 na sekunde 25 katika mbio zisizo rasmi nchini Italia mwaka 2017. Bado haijafahamika atakimbia wapi, lakini inatarajiwa kuwa mwezi Septemba au Oktoba mwaka huu. Alikimbia hapa London hivi karibuni na kuweka rekodi ya muda wa saa 2 dakika 2 na sekunde 38, muda ambao ni wa pili wa kasi zaidi katika historia. Mwisho wa habari za michezo. Na tuangalie ujumbe wako sasa ambao umetuandikia kuhusiana na swala la ardhi kule Afrika Kusini. Edward Mayenga anasema kwamba unaamini mwanasiasa yoyote nchini Afrika Kusini bila kugusa ardhi bado hajawaambia wananchi kitu, maana mashamba yote yamo mikononi mwa wachache. Tao Baraza anasema ardhi ni jambo la kila nchi kutaka hatimiliki zao, lakini serikali zote zimekuwa ngumu kuwapa wananchi ardhi zao. Na Marco Embasa anahisi kuwa litakuwa jambo jema kama serikali ya Afrika Kusini italifanyia kazi swala hili, kwani wananchi wengi wanataka sheria mpya na vyema wakakubaliwa. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Kwa wale ambao wameanza kufunga mwezi wa Ramadhani, na watakieni Ramadhani njema. Kwa wale mtakaoanza kufunga kesho, Ramadhani Karim. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Na watakieni usiku mwema. Alamsiki.